Elisha akamwambia wewe utauona lakini hutakula. Maana yake ni nini? Nyakati za utele zipo na utaziingia, lakini hutokula mema ya nchi. Yaani, na utakuja kuona nyakati nyingi za watu, watu wako hapa, nyakati nyingi za maisha yao zimefungwa kwa maneno. Ni maneno. Tutaona kama utaolewa. Wakati wa kuolewa unafika, haji mtu wa maana, wanakuja waume za watu. Akija kobelo haeleweki, ndikumana ndo kabisa anakutenda vibaya. Kwa hiyo nyakati nyingi za watu zinafungwa kwa maneno. Elisha amesema hapa, wewe utaona, utaona lakini hutakula. Hebu tuchunguze yalikwendaje kwa huyu mtu. Je, aliona kweli? Sawa sawa na neno la Elisha. Mstari wa ngapi pale chini? 16. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 16, Biblia Takatifu inasema, basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake asimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Jamaa amemwambia Bwana, wewe utaona lakini hutakula.
Ndio.
Maana yake, tafasiri yake, nyakati njema utaziingia.
Yes.
Yaani utafika mpaka kwenye wakati wako ambao unatakiwa kupata mema ya nchi, lakini hayo mema hutoyapata. Maana yake tunajifunza nyakati za watu wengi zimefungwa. Tunapodili leo na kuzifungua nyakati zilizofungwa zimebeba majibu ya watu. Lakini nyakati nyingi zimefungwa kwa maneno. Ni chache sana mtu alienda kwa mganga wa kienyeji akazifunga nyakati. Lakini nyakati nyingi sana zimefungwa kwa maneno. Tangu ukiwa mdogo nyakati zako zimefungwa kwa maneno. Tutaona na hilo komwe lako kama utapata mume wa kukuoa. Tutaona na hilo komwe lako, mapua hayo, tutaona, tutaona, tutaona. Unawacheka watoto wangu na wewe si mwanamke? Tutaona kama utazaa kama hawa. Tutaona kama utapata hata mmoja. Umedeti na kaka mmoja, kaka mmoja ukamwacha akakukasirikia. Unaniacha mimi? Tutaona kama utapata mwanaume kama mimi. Tutaona. Mpaka leo unaowapata wote ni tia maji tia maji kwa sababu ya yule. Maanake nyakati zimefungwa na maneno. Man of God.